Hello my beautiful peoples, karibu Skywood Television and this is me Wivina Deogratias. Utakuwa nami katika kipindi cha Love Diaries. Siku ya leo nimekuletea machache sana kuhusiana na kipindi chetu kitakuwa kimebeba theme gani katika kipindi chetu kizima cha Love Diaries. Kwanza tunaenda kuongelea kuhusu relationship, mahusiano. Na hapa natamani tujue kwamba mahusiano sio tu pale mtu akisikia mahusiano anahisi ni upendo, yani just kupendwa. Hapana. Katika mahusiano kuna vipindi mbalimbali na leo naenda kuongelea vipindi vinne vya mahusiano. Kipindi cha kwanza ni pale mtu mnapokuwa katika stage ya furaha, amani, pale mtu anajisikia, yani anajifeel loved, anajifeel kuchaguliwa. Yani pale mtu anakuwa anashawishika kirahisi na good morning text, late night calls, kitu kidogo tu mtu anatabasamu. Iko kipindi mtu anaweza kafanya maamuzi kama akidriviwa na hisia, anaweza kafanya maamuzi ambayo at the end of the day anaweza akawa na faida au anaweza pia akawa na hasara. Sasa katika kipindi hiki inabidi tuwe makini sana kama unataka kufanya uamuzi wa aina yoyote. Don't overreact, don't overdo. Kuwa makini, kaa kwa kufikiria sana sana sana. Najua ukiwa katika kipindi hiki unampenda sana mwenzio. Kumbuka katika kipindi cha furaha ni pale mnapotengeneza connection ambayo hiyo connection inakuja kujenga kumbukumbu ambazo zinaweza kukuletea strength au weakness kwa either mwanamke au mwanaume. Kwa katika kipindi hiki kila mtu mnafurahia sawa, hatukatai kufurahia, furahieni, lakini kuwa makini when you do decisions. Ambapo unajihisi kama umefanya the wrong choice, unaanza kupata mawazo ya ajabu ajabu, unajiuliza nimefanya the wrong choice au mwenzangu kaanza kubadilika, inakuwepo kuna doubt, unajidoubt na yeye anajidoubt, yani mnakuwa 50-50, hamuelewi kwamba tumefanya maamuzi sahihi kwa pamoja au nimefanya maamuzi sahihi kumchagua huyu, au mtu mwenyewe kaanza kubadilika kupata watu wengine. Inaweza ikawa sio kweli kwamba mtu kaanza kubadilika, lakini ni pale ambapo umeanza kuona changes, umeanza kuona mambo hayapo kama yalivyokuwa mwanzo. Unaanza kujihisi kama, yani unakuwa too insecure, hauelewi. Katika stage hii ni pale ambapo hamjui, hauelewi kama hivi bado tuko sawa au ni vile tumezoeana tu, yani mnaenda, yani imradi, yani bora liende. Katika stage hii ni pale ambapo mahusiano yanafikia hatua ya huzuni, sio ile huzuni sana, lakini sio furaha tena kama ilivyokuwa mwanzo. Hapa kila kitu kinaanza kuonekana tofauti. Mmoja wenu anaanza kujihisi kama nimefanya the wrong choice kumchagua huyu mtu, au mwenzangu kaanza kubadilika, au kuna something is going on between you two. Lakini huenda sio kweli kwamba mtu kabadilika, au huenda ni kweli mtu kabadilika, mmechokana, yani mnakuwa hamuelewi elewi. Kwa hiyo mmoja kati yenu anaanza kujiuliza, hivi bado tuko sawa au ni vile tumezoeana? Yani kwa hiyo mnasongesha gurudumu, unahisi labda tunaenda kwa sababu tumezoeana, yani hauna uhakika kama mpo sawa au ni vile ni mazoea yanaendelea kuwaweka pamoja. Sasa tuendelee katika kipindi cha tatu katika Love Diaries yetu. Kipindi hiki ni kipindi ambacho mnaamua either to break up au kudumisha uhusiano wenu. Katika kipindi hiki ni pale ambapo kila kitu kinaweza kujidhihirisha. Kwa kama mtu alipretend mwanzo, let's say inaweza ikawa mmekuwa kwenye mahusiano kama 2, 3, 4 years au 2, 3, 4 months. Sasa hapa mwenzio mmoja kachoka au mmoja kuna tabia kazionyesha mwingine hazijampendeza. Kwa hapa ni pale ambapo either mnaamua mbreak up au mnaamua kuvumiliana kutengeneza upendo upya ili muendelee na gurudumu. Katika hatua hii ni ngumu sana kila mtu kuihandle kwa sababu unakuta mmoja kachoka, mwingine bado anampenda mwenzie. Kwa ili muweze kuelewana ni jitihada za nyie kukumbushana ni kwa nini mlikubaliana mkaingia kwenye mahusiano, au ni sababu gani ilikufanya umchague huyo mtu mpaka umekuwa naye kwenye mahusiano. Mkishindwa kabisa ndo nakuta Wengine wanaachana, lakini wakiweza kuelewana na unakuta wengine wanakubaliana na mahusiano yanaendelea. And the last part ni pale ambapo the life after part 3. Hapa ni pale unawaza, okay, let's say mmeachana, what next? Au let's say mmekubaliana au kuna mmoja alifanya makosa mwanzo, mkayavumiliana, mkaamua kuendelea, then what next? Hapa katika kipindi cha 4, sio nahisi si busara kujihisi kwamba nimempoteza mwenzangu. Kwa wale ambao mmeamua kuachana, si busara kujihisi kwamba nimempoteza mwenzangu, labda tumeachana, labda unaona kama maisha yako yameishia hapo, alikuwa kind of support kwenye maisha yako. Kumbuka, kuacha mtu ambaye hakuwa na thamani kwenye maisha yako sio uoga, au kuondoka kwenye mahusiano yenye kubaki kwenye mahusiano ambayo ni hatari kwako pia sio ujasiri. Kwa just make your own decision, just remember kwamba haukumpoteza mtu bali umejipata. At that stage you need to think, unataka kujibuild mwenyewe. Kama kuna changamoto ambazo mwenzio aliziona kwako akaona hazimfai akaamua kukuacha, just rebuild yourself. Kama ameshindwa kukuvumilia, rebuild yourself, na zile changamoto uweze kuzifunika au uweze kuziacha kabisa, and be the new person, kuweza kumuonyesha kwamba I wasn't weak au sikuwa na weakness hivyo mpaka nikakusababishia wewe ukaniacha. It's either mwenzio alichoka, alitaka kubadilisha radha bila kujua maybe ulikuwa ni chaguo lake au yeye mwenyewe alichagua kucheza. So my beautiful peoples, ili usipitwe na kipindi cha aina yoyote kile katika kipindi chetu cha Love Diaries, usisahau kusubscribe, comment, like, follow kwenye channel zetu za Instagram, TikTok, YouTube na Facebook.